Jioni ya leo ni yako peke yako Bwana. Ipokee jioni ya leo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu e Bwana, hili saa lichukue peke yako, ongea peke yako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Thank you Jesus. Hallelujah. Shangilie Bwana kwa shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Haleluya. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana tena, haleluya. Shangilie Bwana tena kwa nguvu zako. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Ikiwa leo ni siku yetu ya tatu ya kongamano letu na Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kukutana naye kwenye maisha yako binafsi, lakini pia kaa tayari kwa ajili ya kuhudumiwa naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wageni wengi ambao wamezidi kuongezeka, akiwemo mtumishi wa Mungu Brother Martin Mackenzie. Bwana akubariki sana. Tukiwa na brother yetu mzuri kabisa Bwana Mwaisala. Barikiwe sana. Haleluya. Basi naomba pia mje mkae mbele hapa, itakuwa ni mzuri zaidi sana. Karibuni mbele hapa Brother Martin Mackenzie, Brother Mwaisala, karibuni mbele hapa. Lakini pia tuna kitabu hichi, Niishi Nawe Roho Mtakatifu. Ni shilingi 7,000. Kama una kiu na Roho Mtakatifu kujifunza na kumfahamu vizuri kwenye ngazi binafsi ya maisha, basi kipate. Kipo nyuma pale nafikiri kwa wauzaji, kuliba kibonja kabisa. Ni shilingi 7,000. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tulianza siku ya juzi, siku ya kwanza, somo letu lina kichwa kinasema umuhimu wa kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu na matokeo yake. Kwamba unahusiana na Roho Mtakatifu, alafu pia tunaona matokeo ya uhusiano wenu na Roho Mtakatifu. Tukiona unahusiana na Roho Mtakatifu au umeokoka, lakini hatuzioni athari za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako binafsi, maana kuna shida sehemu haijakaa sawa. Tukiona unatembea na Mungu, umeokoka kabisa safi, lakini hatuoni matokeo ya uhusiano wenu na Roho Mtakatifu, maana kuna shida sehemu haijakaa sawa. Bwana asifiwe sana. Kiu yetu ni kuona unahusiana na Roho Mtakatifu, lakini pia tunaona na matokeo kwenye maisha yako. Na lengo la semina la kongamano hili ni kwamba uweze kujenga uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu, lakini pia uweze kuishi maisha mafanikio. Na Roho Mtakatifu ndo ambaye anatusaidia kufanikiwa kwenye maisha yetu. Mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu nje ya msaada wa Roho Mtakatifu hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kiweke kubwa ambayo yuko ndani yako ni kwamba anatamani uishi naye, alafu pia tuone mafanikio, unaishi kwa kufanikiwa. Naona kidogo kama vile iko juu sana kidogo, maiki iko juu sana kidogo. Na pia mtu wa kibodi pia piga kwa chini pia kibodi. Tunasapotiana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Tukaona ile waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hii ni kwa ajili ambao hawakuwepo siku ya juzi. Nitaenda kwa spidi kidogo ili leo tupate kitu kipya, lakini pia tupate muda mzuri wa maombi.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa pili, kwamba naomba mpenzi ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tukaona kwamba ukifanikiwa kwa habari ya kiroho tu alafu mambo mengine hujafanikiwa, maana bado hujafanikiwa. Ukiwa na fedha nyingi, kila kitu kipo kingi, mzima, huna ugonjwa wote, hupati shida yoyote, lakini huna amani ya moyo, bado hujafanikiwa. Tukiona una kila kitu, mafedha na nini, lakini unakosa tu afya, hujafanikiwa bado. Kwenye ile Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwamba uwe na kila kitu, kama ni afya, familia njema na jambo na kila kitu. Lakini pia Roho Mtakatifu anafanya kazi kwenye mahusiano. Roho Mtakatifu huwa atembee na mtu ambaye yuko nje ya mahusiano. Ushirika wake na ukaribu wake unaanzia kwenye mahusiano naye. Mtu anaweza akawa ameokoka, lakini kama hana ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu, hawezi akamwona Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi ndani ya ushirika. Ili utembee naye kwa karibu na umuone kwa uhalisia, tafuta kwanza kujenga naye ushirika wa ndani. Ni muhimu sana ushirika wa ndani. Kumbuka ushirika sio wa Roho Mtakatifu na familia nzima. Roho Mtakatifu anahusiana na mtu mmoja mmoja ndani ya familia. Kama ni ngazi ya kanisa, maana yake Roho wa Mungu anahusiana na mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa, sio kanisa zima kwa ujumla, hapana. Ila ni mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa. Kama ni ngazi ya kwaya, maana yake Roho Mtakatifu anakaa na mtu mmoja mmoja ndani ya kwaya, sio kwaya kwa ujumla. Ndio maana kwa kila eneo Roho Mungu yupo. Kama pia hata leo hapa yupo sana tu. Na pia ziko nguvu nyingi sana siku ya leo hapa. Lakini hii nguvu yake huwa haigusi watu wote. Inamgusa mtu mmoja mmoja ambaye yuko tayari, ambaye ana kiu ndani yake. Hii ni tabia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tamani kuona unajenga ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu, itakusaidia sana. Ushirika wa Roho wa Mungu tujenge kwa ujumla, unajenga mtu mmoja mmoja. Kwa hapa leo umekaa hivi unanisikiliza neno la Mungu. Manake ashumu, yani kama vile ninaongea na wewe peke yako, siongee na kundi zima kama hivi. Naongea mtu mmoja mmoja ndani ya kundi lote hili hapa. Kwa nini? Ushirika wa Roho Mtakatifu sio wa kundi jumla, ni wa mtu mmoja mmoja ndani ya kundi. Hii ni tabia ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Lakini pia kitu kingine ambacho juzi niliongea kwa mkazo sana kwamba ushirika na Roho Mtakatifu sio jambo la siku moja, lakini ni jambo la kiuwekezaji ambalo mtu anawekeza muda wake, maarifa mengi, fedha yake kutafuta kumjua Roho Mtakatifu. Ni uwekezaji, mtu anaamua tu anakaa kutafuta kujua Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa nje ya uwekezaji, maana yake Roho Mtakatifu hutamjua. Hata tuombe maombi 200 hapa tukuombee, pokea Roho Mtakatifu. Yaani kama hauko tayari kuinvest, kujifunza kumfahamu Roho Mtakatifu, hautamfurahia Roho Mtakatifu. Na ili uone raha au ladha ya Roho Mtakatifu, sio mpaka tukuhubirie hivi kwamba yeye yuko hivi ni mzuri kiasi hichi. Ladha ya Roho Mtakatifu ni mtu mwenyewe aionje na I experience. Uzuri wake huwa haufundishwi kama hivi kwa mtu kwamba labda yeye ni mzuri kiasi hichi, pokea uzuri wake. Hapana. Lakini uzuri ni mtu mmoja mmoja ambaye amekaa naye kwenye ushirika, akijifunua kwake, anaona ule uzuri wake ndani yake Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Kwa hiyo ile kwamba tu wewe umeokoka haimaanishi tayari una uhusiano na Roho Mtakatifu. Kuokoka ni jambo la kwanza, lakini kujenga ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu ni jambo la pili, ambalo mtu anaamua kuwekeza muda wake mwingi kutafuta, kukaa kwa karibu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa hatumtaki kwa ajili tu ya huduma peke yake. Mtu mwingine anasema mimi Roho Mtakatifu tu kwa ajili ya kwenye huduma, kwenye uimbaji, kwenye uinjilisti. Hiyo ni level ya chini sana. Roho Mtakatifu anahusika mpaka kwenye hali ya kimwili ya maisha yetu. Roho Mtakatifu anahusika na kila kitu. Kama ni biashara, yeye yuko. Kama ni familia, yeye yuko. Kwenye kila eneo anahusika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo si mtu kama mimi labda Roho Mungu kwenye huduma peke yake, kama mimi labda ni mwimbaji, kwa hiyo ndo nikaenda kwenye uhusiano. Huyu mtu kwenye kuimba kwake atafanikiwa sana. Ila kwenye masuala mengine, masuala ya kiuchumi, masuala ya familia hatafanikiwa. Masuala ya afya hatafanikiwa. Kwa nini? Yeye amekaa naye Roho kama tu sehemu tu ya kwenye huduma peke yake. Anaimba peke yake. Haiko hivyo. Roho Mtakatifu unahusiana naye jumla jumla.
Maana anakuwa ni maisha yako. Lengo la mahusiano kwamba mnakuwa mnakaa mnaishi pamoja, mnaongea na Roho Mtakatifu, mnakaa naye. Kama uko jikoni unakuwa naye, uko njiani unakuwa naye, uko ofisini unakuwa naye, kila eneo unakuwa naye. Haleluya. Haleluya. Mtamani Roho Mtakatifu. Lakini pia kitu kingine cha msingi nasema hivi, kama unahusiana na Roho Mtakatifu, manake unakuwa unashare naye vitu mbalimbali. Unashare naye maisha yako yote. Sio tu labda tu kwenye kazi peke yake, mpaka maisha ya familia unashare naye. Maana anakuwa anahusika kwenye kila eneo la maisha yako. Iwe ni kazi, iwe ni familia, iwe ni huduma, kila eneo Roho Mtakatifu anakuwa anahusika pale ndani. Kwa nini? Mnashirikiana naye kwenye mahusiano. Kwa nje ya mahusiano na yeye mnakuwa mshirikiana chochote. Unakaa tu unaimba lakini huna Roho Mtakatifu ndani yako. Kwenye ile Matendo sura ya 10:44 kwamba Petro alipokuwa ameenda kwenye nyumba ile ya Kornelio, alipokuwa anaanza kuhubiri neno la Mungu, wale ambao walikuwa wanasikia lile neno wakajaa Roho Mtakatifu. Ile ni ishara kwamba Petro alikuwa anashirika ndani na Roho Mtakatifu. Wakawa wanashare mpaka sauti zao. Kwa Petro akiongea, maana alikuwa haongei yeye, anaongea Roho Mungu ndani yake. Kwa nini? Wanashirikiana mpaka sauti zao. Fikiria kwa mfano mtu ambaye anapiga keyboard kama hivi, alafu anashirikiana ndani na Roho Mtakatifu. Hizi melody maana sio kavu, inakuwa na dalili za nguvu za Roho wa Mungu. Kwa nini? Anashirikiana naye kwenye mpaka kwenye kazi ya keyboard, nini keyboard kama hivi. Kama ni keyboard na nini, anakuwa naye pale ndani. Mtu ambaye anaimba kama hivi, alafu mtu akawa anashirikiana naye kwenye ushirika ndani ya Roho Mtakatifu. Akiimba mbele hapa, anakuwa haimbi peke yake, anaimba na Roho Mtakatifu. Kumbuka, mtu ambaye anashirikiana na Roho Mtakatifu, kama anaongea neno la Mungu, anakuwa anaongea maisha ndani ya watu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndo anakuwa anaongea kupitia yule mtu. Ile ni mbegu ambayo inakuwa inaota. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anaongea mbegu ndani ya watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mfano, wewe kila siku uko karibu na Roho Mtakatifu. Kila siku na Roho Mtakatifu. Na kila siku huwa anaongea. Kwa hiyo kila siku akiwa anaongea, anakuwa anaongea mbegu ndani yako. Ile mbegu inaota baada ya muda fulani. Ndio baadaye matokeo ya nje yanakuwa ni mengi sana. Mtu amefanikiwa, mtu amekua, mtu ameongezeka kabisa. Kwa nini? Anahusiana na Roho Mtakatifu binafsi. Haleluya. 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 Chengine cha msingi, Roho Mtakatifu ndani ya ushirika naye huwa havutwi na wingi mkubwa wa maneno yako. Huwa havutwi na ushawishi wa nje yako. Huwa havutwi na experience yako ya nje. Roho Mtakatifu anaangalia moyo wa mtu ambaye una kiu, ambaye unatamani kutembea naye kwenye ushirika wa ndani zaidi Roho Mtakatifu. Kwa kama huna kiu naye Roho Mtakatifu haji kwako. Kiu ndani yako ni mazingira yeye kuishi. Kwa hiyo mtu ambaye ndani yake hana kiu na Roho Mtakatifu, maana yake Roho anakuwa hana sehemu ya kukaa. Kwa nini? Hana mazingira mazuri ya kuishi mle ndani. Kwa jambo la msingi, andaa moyo wako, kuwa na kiu, tamani kuona kwamba leo hii Roho wa Mungu anakuwa unakaa naye kama hivi, kwa karibu kama hivi. Unaishi naye, unakuwa na kiu naye, una njaa naye, anajaa ndani yako Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni kiu kwanza. Nje ya kiu hupati Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Ile kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hili ni habari ya Zakayo. Zakayo alikuwa ana kiu ya kumwona Yesu, na yeye alikuwa ni mfupi sana. Unajua ile kiu ya Zakayo ikamfanya mpaka asahau cheo chake cha TRA. Akaenda kwenye mkuu. Lengo lake nini? Lengo amuone Yesu. Tuone kidogo hapo, tusome. Luka sura ya 19 mstari wa kwanza. Luka 19 mstari wa kwanza. Luka 19 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hivi: naye alipoingia Yeriko, Yesu alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mno katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu mtu alikuwa akitafuta kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwona Zakayo. Akamwona Zakayo, shuka upesi, Kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Yesu alikuwa hana mpango kwenda kwa Zakayo, lakini alipoona ile nia ya Zakayo kule juu ya mti kwamba ana kiu kumwona Yesu, akaingia kwake. Kwa hiyo kiu juu ya Roho Mtakatifu inamfanya Roho Mtakatifu aje ndani yako, aje kwako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kila mtu. Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ana kiu ndani yake, ana njaa ndani yake, anakaa ndani yake Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni ya juzi. Sasa leo tunaanza kitu kipya. Kitu kipya. Anza kuandika hapa. Mahusiano na Roho Mtakatifu yanahitaji nidhamu. Na nidhamu ya kwanza ni nidhamu ya muda. Nidhamu ya muda. Mahusiano huwa hayajengwi na fedha peke yake. Huwa hayajengwi na mali peke yake. Huwa hayajengwi na magari peke yake. Lakini mahusiano, kitu cha kwanza kabisa, yanajengwa na muda, kwenye muda, time. Kwa tafuta kuwa na muda na Roho Mtakatifu. Muda wa binafsi na Roho Mtakatifu ni nyenzo muhimu sana ya kujenga ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu. Kwa mtu ambaye anakaa naye na hana muda naye, maana anakuwa hana ushirika wa ndani. Kwa nini? Kwenye muda Roho Mtakatifu anajifunua. Maana mnakuwa mnakaa wenyewe wawili mnaongea, wewe na Roho Mtakatifu kwenye muda. Maana ni kikao au ni muda wa utulivu binafsi na Roho Mtakatifu. Haleluya. Muda ni maisha. Unayempenda unampa maisha yako, si ndio? Maana maisha ni nini? Ni muda. Kwa mtu unampenda sana, unampa muda sana. Kwa nini unampenda? Bwana asifiwe sana. Kwenye muda ndipo mahusiano yanakuwa strong, yanakuwa na nguvu sana. Kwa mtu ambaye anatembea duniani yuko na shirika na Roho Mtakatifu, anampa muda kwa ukaribu, yule mtu kwa uhakika Roho Mtakatifu anakuwa mwachi, anamfunika na nguvu zake. Kwa nini? Ndani ya ushirika kwenye muda, Roho Mtakatifu huwa anaachilia nguvu ndani yetu, anamfunika na nguvu zake jumla jumla, anakaa ndani yake.